Shadrack Miti, KTN News.
Residents of Charo in Tana River County now want alternative safer grounds as rains pound the county. Speaking when they received relief materials, they say they face the risk of contracting waterborne diseases. Authorities in the county have assured the mitigation measures are in place to avert any danger.
Maji yametuzingira sisi kina mama, tuko na watoto wadogo hapa tulipo, kuna watu wako na mimba, kwa hivyo tunahofia magonjwa. Hatuna neti, hatuna mahali pa kukaa saa hii. Kama angekuwa huyu nini watu angekuwa amekwenda kule, angeona sisi tuko majini saa hii. Na tunataka kukaa Minjila, lakini Minjila haikaliki huko Jihai. Huko tumepewa viwanja, lakini saa hizo viwanja tumepokonywa saa hii, tumeambiwa sisi hatuna viwanja huko.
Kufikia sasa about 11,000 households wamekuwa displaced katika Tana River. Mnajua Tana River iko chini, mvua ikinyesha huko Meru, ikinyesha Ukambani, maji yote yanakuja kwetu kabla haijaenda kwa bahari. Na hasa ukiangalia upande wa Madogo, kuna area hata paka saa hii hata gari haiwezi fika. We have requested, tumeandika barua Nairobi kuomba kama wanaweza fanya airdrops, kutupia chakula kutoka juu tukitumia helikopta ama kitu chochote, hasa wale wamezingirwa na maji. Kuna watu wamezingirwa na maji.
Staying with El Nino, Kenyan farmers have been urged to exercise higher level